Eugen_TZ, Facebook, Instagram and YouTube, Eugen_TZ. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayokujia ili kupata habari zetu. Asante. Eugen_TZ, all over the town.
Yes, alright. Welcome again and again. Hii ni Eugen_TZ and I go by the name of Eugene. Hii ndo list ya wasanii 10 bora matajiri zaidi barani Afrika na hii ni kwa mujibu wa jarida la Forbes. Let's check that. Namba 10 anashikilia Oliver Mtukudzi. Huyu ni the late, alishafariki lakini kapata heshima ya kuwepo katika listi hii ya wasanii matajiri zaidi barani Afrika kwa mwaka 2019. Alizaliwa Septemba 22 ya mwaka 1952 chini ya record label ya Current Unknown na ni raia wa Zimbabwe. Oliver Mtukudzi katika nafasi ya 10. Nafasi ya 9 ni Jidenna, ni raia wa Nigeria lakini amekuwa akiishi sana kule nchini Marekani. Yuko chini ya record label ya Wonderland Records na ana umri wa miaka 34. Alizaliwa Mei 4 ya mwaka 1985 na utajiri wa Jidenna unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 1. Nafasi ya 8 anashikilia Hugh Masekela, ni the late. Huyu ni mfalme wa jazz kutokea kule South Africa. Hugh Masekela alifariki akiwa na umri wa miaka 78 tokea mwaka 1939 hadi 2018. Alikuwa chini ya record label ya Mercury, MGM and Uni na ni raia wa South Africa, I told you earlier, lakini utajiri wake ulikadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 1.5. RIP. Namba 7 anashikilia Tinashe. Ana umri wa miaka 26 tu na alizaliwa Februari 6 mwaka 1993. Yuko chini ya record label ya Convict Music ya Akon na ni raia wa Zimbabwe, lakini amekuwa akiishi sana kule nchini Marekani. Utajiri wa Tinashe unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 6 katika namba 7. Namba 6 yuko rapper kutokea kule Ghana, anaitwa Sarkodie. Sarkodie ana umri wa miaka 31, alizaliwa Julai 10 ya mwaka 1988, yuko chini ya record label ya Circus Music na utajiri wa Sarkodie unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 7. Nafasi ya 5 yuko Davido, David Adedeji Adeleke anashikilia nafasi ya 5 katika listi ya wasanii matajiri zaidi barani Afrika kwa mujibu wa jarida la Forbes kwa mwaka 2019. Davido ana umri wa miaka 26, alizaliwa Novemba 21 mwaka 1992, yuko chini ya record label ya Davido Music Worldwide DMW na ni raia wa Nigeria, lakini alizaliwa kule Atlanta nchini Marekani. Utajiri wa Davido unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 16. Nafasi ya 4 anashikilia Wizkid, Wizkid Ayo, na ana umri wa miaka 29, alizaliwa Julai 16 mwaka 1990, yuko chini ya record label ya kwake mwenyewe ya Starboy Music na ni raia wa Nigeria Damdam. Utajiri wa Wizkid unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 20. Nafasi ya 3 yuko Don Jazzy, ni raia wa Nigeria lakini yuko chini ya record label ya Mavin Records, ana umri wa miaka 36, alizaliwa Novemba 26 mwaka 1982 na utajiri wake unakadiriwa kwa dola za Kimarekani milioni 30. Nafasi ya pili yuko DJ Black Coffee, ni raia wa Afrika Kusini, yuko chini ya record label ya Soulistic Music, ana umri wa miaka 42, lakini pia alizaliwa March 11 mwaka 1976. Utajiri wa DJ Black Coffee unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 60. Nafasi ya kwanza anaishikilia Akon, ni raia wa Senegal lakini amekuwa akiishi sana kule nchini Marekani, yuko chini ya record label ya Convict Music, ana umri wa miaka 45, alizaliwa Aprili 16 mwaka 1973 na utajiri wake unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 80.
Hiyo ndo listi ya wasanii ambao ni matajiri zaidi barani Afrika kwa mwaka 2019, na ni kwa mujibu wa jarida la Forbes, na inaonekana kwamba hakuna msanii yoyote kutokea Afrika Mashariki wala Tanzania ambaye yupo katika listi hii. Ni time ya Watanzania kujicheck na wasanii wa East Africa kuwekeza katika muziki wao kuhakikisha kwamba wanakimbizana na wasanii wa Afrika kwa ujumla. It is what it is. Eugen_TZ out here.